Unioshe niwe mweupe. Uniondolee dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika meza ya neno, na leo tukitafakari masomo ya Dominika ya kwanza katika kipindi cha Maajilio katika mwaka wa liturujia, mwaka B. Tunaendelea na safari ya siku 40 za kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Safari hii ambayo tumeifunga na kuianza ni safari ya kuweka upya ahadi zetu na Mwenyezi Mungu, ni safari ya kuweka upya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Na wapendwa, tukiangalia katika somo letu la kwanza, tunaona tukio baada ya gharika, pale ambapo viumbe vingi wakiwemo wanadamu waliangamia kutokana na maji ya gharika. Na leo tunamsikia Mungu anatoa ahadi kwa Nuhu hata na kwa wanadamu wote kwamba hali hii haitawahi tokea tena, na anaweka ishara ya upinde wa mvua kama ishara anayoiweka kwamba kamwe binadamu hataangamizwa kwa hali ya gharika. Na katika kuweka agano hili Mwenyezi Mungu anadumisha mahusiano, anadumisha uwepo wake katika maisha ya binadamu. Pale binadamu atakapokuwa anamtazamia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu vile vile analo tazamio kutoka kwa mwanadamu. Na hivyo basi katika kuweka ahadi hii Mwenyezi Mungu anatupatia namna na njia ambayo tunaweza kuangalia ishara za kudumisha ahadi aliyoiweka kwetu. Sio tu Mungu anayeweka ahadi kwetu, pia sisi tumeweka ahadi kwa Mungu. Kuna ishara nyingi ambazo zinatukumbusha wazi kwamba kunayo ahadi tumeweka kati yetu na Mwenyezi Mungu, ahadi zingine tunaweka na hata na wenzetu. Na hivyo basi kipindi hichi cha siku 40 ni kipindi cha kutakaswa, kuangalia upya ahadi zetu, maagano yetu na Mwenyezi Mungu. Vile vile tunaona katika somo letu la pili jinsi Petro anavyotukumbusha jinsi Mungu alivyoweka ahadi, na ahadi hii imetimia katika Yesu Kristu aliyetoa sadaka ya kuleta uregesho kwetu sisi na Mwenyezi Mungu, yani tupate kuitwa wana wa Mungu. Na Yesu anapanua agano lile lile la agano la kale, kwamba sasa amefungua kisima cha wokovu, kwamba sasa maji si ishara ya uharibifu, basi maji na hasa yale ya ubatizo, kisima kile Yesu anachokifungua ni maji itakayoleta wokovu. Na kila mtu aliyebatizwa, aliyeingia katika maji ya ubatizo, ameshirikishwa katika hii ahadi iliyopanuliwa kwamba Mwenyezi Mungu kupitia kwa maji haya ya ubatizo yanayomtakasa binadamu, anaanza kujenga uhusiano mpya na binadamu, anaanza safari ya kumkomboa binadamu. Na binadamu anapoendelea na safari ya ukombozi kuna majaribu, na ndiposa tunamuona Marko katika somo letu la Injili anatuonyesha picha ya Yesu anayeteseka, anayepokea mateso na anayekuwa mshindi wa haya mateso. Na Yesu baada ya kutoka nyikani kuteseka, anakuja na kutangaza wakati ni sasa wa kutubu na kuiamini Injili. Kutubu ni njia moja ya kuweza kujilaumu, ni njia moja ya kuweza kuangalia kasoro zilizoko na hasa na ahadi nyingi tulizoziweka kwa Mungu, kuziangalia upya, na tukizichunguza na tukiangalia katika hali ya ukweli na uwazi, tutagundua kwamba kuna zile ahadi tumezivunja, kuna yale maagano tumeyavunja, japokuwa Mungu ni mwaminifu katika maagano yake kwa watu wake, japokuwa Mungu anaendeleza na ameshikilia lile agano aliloliweka na watu wake. Sisi wanadamu kwa sababu ya udhaifu labda wa kibinadamu, mara kwa mara tunavunja ahadi na maagano tuliyoyaweka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu kwa sababu ya pendo lake kuu hatuachi katika ile hali ya kuhangaika, katika ile hali ya kutengana naye.
Na ndiposa Mama Kanisa kila mwaka tunatupatia kipindi cha kuanza upya, kipindi cha kuchega upya, kipindi cha kuweka upya ahadi zetu na Mwenyezi Mungu, yani kuanza maisha mapya naye Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuhukumu na kuadhibu wenye dhambi. Ili tusihukumiwe, ili tusiadhibiwe kutokana na dhambi zetu, tunapaswa kuitika wito wa kuweka upya ahadi zetu na Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuitika wito wa kutubu, yani tusione shida kwamba tunaweza kujilaumu, tusione tatizo, tusione aibu kwamba tunaweza kukiri dhambi zetu kwake Mwenyezi Mungu, na kama vile Kristo tuweze kusisitiza. Na kuna haya mambo matatu ambayo yanapaswa kutuwezesha kusisitiza katika muda huu wa siku 40: swala la sala, swala la kufunga na swala la kutenda matendo mema. Hizi mbinu zitatusaidia kuangalia upya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, kuangalia upya mahusiano yetu na wenzetu, kuangalia upya mahusiano yetu na nafsi zetu, na tuweze kurekebisha na tuweze kuishi maisha mapya katika Kristo. Naombeni wapendwa, tupokee neema ya kujirudi, tupokeeni neema ya kuweka upya ahadi zetu na Mwenyezi Mungu, maagano yetu na Mwenyezi Mungu. Na ishara tunayoitumia kwa sasa si upinde wa mvua, bali msalaba wa Kristo aliyeyashinda mateso na mauti, ndio ishara ya agano yake Mwenyezi Mungu. Tunapouangalia msalaba, tuone pendo la Mungu, tuone Mungu aliyeweka ahadi nasi, na tuone Mungu anayeturudisha katika boma lake, katika taifa lake, ili tuweze kuishi katika hali ya kumpendeza, tuweze kuishi katika hali ya utulivu na amani na kuyafurahia maisha yetu. Naombeeni mfungo mwema, naombeeni kipindi kizuri cha sala, naombeeni kipindi kizuri cha kutenda matendo ya huruma, na ili tupate kuimarishwa katika imani, tupate kufurahia matendo tunayoyatenda, sio kwa sababu ni msimu huu, bali iwe ni mtindo wetu wa kila siku, iwe ni maisha yetu ya kila siku ya kutembea katika hali ya kutafuta kuweka upya mara kwa mara maagano yetu na Mwenyezi Mungu, ili pale ambapo tumeenda kinyume tuweze kurekebisha, ili pale ambapo barabara zetu zimepindika tuweze kuzinyoosha, na ili tupate kuishi katika mahusiano mema kati yetu na Mwenyezi Mungu, kati yetu na wenzetu. Na watakieni Dominika jema, na amani ya Bwana iwe nanyi, na Mungu Baba Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Unioshe niwe mweupe,